Mkawe dira, mkawe uso, mkawe barua itakuwa nasomwa Makongo ni nzuri.
Mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kufikia siku hii ya leo wote tukiwa salama. Mgeni rasmi, jumla ya wanafunzi tunaohitimu leo ni jumla 112. Kati yetu wasichana ni 37 na wavulana ni 75. Karibu sana shule ya sekondari Makongo. Katika kuhakikisha ufaulu mzuri wa wanafunzi, shule imeandaa mipango mkakati kwa kuandaa vipindi maalum remedial classes vya alfajiri, jioni na usiku kwa lengo la kuongeza ufaulu wetu, ambapo tunapimwa kwa mitihani. Pia mikakati hii imezaa matunda kwani imesaidia kuondoa ufaulu wa daraja la 4 na sasa tunategemea kuondoa ufaulu wa division 3. Mgeni rasmi, tumefanikiwa kuanza kusomea jengo letu jipya la ghorofa ambalo tulisubiria kwa hamu sana na hatimaye kufunguliwa rasmi tarehe 26 Julai 2024 na Mheshimiwa Daktari Stergomena Tax, Waziri wa Elimu na Jeshi la Kujenga Taifa. Pia tumeweza kuanzisha shule ya michezo yani Sports Academy na shule ya awali na msingi Makongo TPDF Pre and Primary School. Ushauri kwa wenzetu wanaobaki, tunaomba waendelee kuboresha vizuri mazuri tuliyoyafanya kama vile kuongeza kiwango cha ufaulu, nidhamu, ushirikiano pamoja na kuilinda na kuithamini miundombinu inayoendelezwa hapa shuleni kwa ajili ya ustawi wa shule yetu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Kanali Yuda Kitinya, mkuu wa shule ya sekondari Makongo.
Tunaposema Makongo Sekondari, tuna maana ya vitu vitatu vinne. Ya kwanza ni Makongo Sekondari ambayo ina kidato cha kwanza mpaka cha sita. Pia kuna VETA inayofundisha ufundi mbalimbali. Kuna Sports Academy, tunafundisha wana michezo na michezo mingine mbalimbali. Tuna shule ya awali na shule ya msingi, na pia tuna chekechea, kindergarten. Kwa hiyo tunaposema Makongo Sekondari tuna maana hiyo. Hatuna maana ya kidato cha kwanza mpaka cha sita tu, tuna maana ya vitu vingi, na vyote hivi vinashirikiana pamoja. Ndugu mgeni rasmi, Makongo Sekondari tunaendesha masomo ya amali kama tulivyoona kwenye maonyesho ya watoto wetu. Inasaidia kuwajengea uelewa, ujuzi na uvumbuzi. Tuamini kwamba uvumbuzi ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akawa tajiri au akajulikana dunia nzima, kwa maana atatumia utaalamu wake kuleta kuweza kutatua changamoto ambayo jamii husika inayo kwa kutumia njia bunifu, fupi na rahisi, tofauti na ilivyokuwa inajulikana tangu mwanzo. Mgeni rasmi, muda huu ni utumie pia kuwaasa vijana wetu. Wamepata ujuzi mwingi kwa muda waliokaa hapa zaidi ya miaka miwili. Niombe ujuzi huu wakautumie katika maisha yao. Inaweza ikawa ni ngumu kuutumia moja kwa moja, lakini kwa kushirikiana na wazazi, jamii husika, wanaweza kujikomboa kiuchumi na mambo mengine ya kijamii. Tumieni ujuzi na utaalamu mlioupata hapa Makongo. Msije mkakaa tu kwamba upate ajira kutoka serikalini. Ajira unayo wewe mwenyewe mkononi. Zamani tulikuwa tunasema muda ni mali, lakini kwa sasa muda sio mali tu, bali ni maisha. Utumieni vizuri muda wenu uliobaki wa maandalizi hapa shuleni, utumieni vizuri muda wenu katika maisha yenu. Pale ambapo unakaa kuongea bila kuzalisha, bila kufanya kazi, Ni ndio pale ambapo unajitengenezea umasikini wako. Ingawaje mwisho tunakuja kumlaumu Mungu. Mungu mimi hajanipa hiki, Mungu mimi hajaniwezesha hiki. Lakini zaidi zaidi inafaa tujilaumu sisi wenyewe.
Mkawe dira, mkawe uso, mkawe barua, itakuwa nasomwa Makongo ni nzuri. Black Sand, tunashukuru kwa kuja kwa ajili ya kutuburudisha. Naamini inapokuja safari nyingine tutawapa wimbo wa shule kwa mnapiga. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante, hapo safi sana. Kwa majina nimetambulishwa na mkuu wa shule, sio mbaya nikarudia. Naitwa Mwalimu Mtundi Aldo Nyamuhanga. Nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Saadi Mtambule, alikuwa anatakiwa kuwa katika mahafali hii, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa akanituma mimi nije nimwakilishe eneo hili. Wahitimu ninatua uwanjani kwa madaha, mawazo kuyatua, ubongoni kuwajaza, msije tena fyatua, ukweli mkaubeza. Leo hii muondoka, kaitangazeni Makongo. Mwenyekiti na wajumbe wa bodi mliopo katika eneo hili, mkuu wa shule ya Makongo Kanali Kitinya, mkuu wa taaluma, mkuu wa utawala, makamanda vikosi, wakuu wa vyuo na shule zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, maafisa wakuu na wadogo, senior NCOs na junior NCOs, brass band ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, walimu na watumishi wa umma, wanafunzi mnaomaliza, wazazi au walezi mliopo eneo hili, viongozi wa serikali, viongozi wa dini mliopo, wanahabari mliopo, wanafunzi wanaobaki kuanzia wale wa kindergarten na wale wa vidato vingine na chuo cha VETA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue wasaa huu kumpongeza sana mkuu wa shule pamoja na safu yake yote ya shule ya sekondari Makongo kwa kazi kubwa na ngumu mnayoifanya ya kutufundishia vijana wetu na kuwalea vizuri kimaadili. Tumejionea wenyewe. Nafikiri wageni mmeona na mimi nimeona, tofauti na sehemu zingine unazokwenda kwenye mahafali kama hizi. Kwa kweli wakati mwingine kuna changamoto kidogo ya kimaadili, lakini hapa nilikuwa nanong'ona na Kanali Kitinya, nasema hawa watoto mmewalisha nini? Hata wazazi nao wanaoingia humu ni nidhamu full, full, full nidhamu, safi sana. Inaonekana namna gani malezi yenu mnaoambukiza watoto wanapeleka na kwa wazazi, wao wanajua kwamba Makongo au shule zetu za jeshi zinatakiwa kuwa namna gani. Binafsi natambua kazi ya kufundisha na kuwalea vijana ni ngumu sana na inahitaji moyo wa kujituma na kujitolea bila kuchoka. Nasema hongereni sana walimu. Baada ya shukrani zangu na pongezi kwa uongozi wa shule, sasa ni wapongeze wahitimu wetu wa kidato cha sita ambao idadi yenu ni 112. Kati yenu wasichana ni 37 na wavulana mpo 75. Kama mlivyosema kwenye risala yenu niliyoisikia hapa, niwapongeze kwa utulivu mliouonesha kwa kuwa na nidhamu nzuri ya kuwasikiliza walimu wenu kwa muda wote wa miaka miwili mliokuwepo hapa shuleni bila kuchoka. Ni imani yangu kuna ambao mlianza pamoja na hawajamaliza, ila kwa ninyi mliokuwa wasikivu, leo hii tuko pamoja kuwaageni kwa shangwe na vifijo. Na nina uhakika kuwa yote hayo yaliyofanyika wote mtafaulu pasi na shaka, pasi na shaka wote mtafaulu. Nina hakika kuwa yote hayo yaliyofanyika wote mtafaulu. Binafsi nimefurahishwa sana na ahadi yenu mlioisema katika risala yenu ya kuitangaza vema shule yenu ya sekondari Makongo. Hili msiliache. Na hata wazazi mlioko hapa lazima muhakikishe mnaitangaza Makongo vizuri, ili watoto wenu waje hapa na wengine wanaoisikia Makongo waje, ili waweze kupata taaluma iliyo bora. Nasema kwa dhati kabisa, huo ndio upendo wa kweli kwa shule hii.
Niwatakie kila la heri, mwende mkawe mabalozi wazuri katika kuitangaza shule ya Makongo. Mkuu wa shule amesema mkawe barua. Kwa hiyo muwe barua nzuri huko mnakokwenda baada ya kuhitimu masomo yenu. Napenda kushukuru uongozi wa shule kwa kuongeza shule ya awali na msingi ambayo tayari imeshaanza rasmi mwezi Januari mwaka huu. Tumejionea watoto wadogo hapa, ndio hao. Na shule ya michezo Sports Academy katika kuibua, kuvilea na kuviendeleza vipaji, kwani michezo ni ajira na afya. Pia ni imani yangu kuwa mlipoingia hapa shuleni mmejionea maendeleo ya miundombinu ya shule, ikiwa na pamoja wa ukamishaji wa jengo jipya la ghorofa, madarasa na ofisi, ambapo wengi mmelisema katika maonyesho yenu na burudani zenu. Hongereni sana kwa kuchagua Makongo, kwani ni mahali sahihi na salama. Maendeleo haya yanaunga mkono jitihada za serikali yetu ya Tanzania inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya shule ili kuwezesha urahisi wa utoaji wa elimu shuleni. Kazi inayofanyika na serikali ni kubwa, hakuna asiyejua. Kazi iliyofanyika Makongo mmeiona. Ghorofa 5 tunaziona hapo, madarasa ya kisasa. Kinachofanyika hapa kinafanyika na kwenye shule nyingine za kitaifa na zile za kata. Miundombinu imeboreshwa, sio madarasa, sio nyumba za walimu, sio vyoo, matundu ya vyoo, sio maktaba na kadhalika na kadhalika. Hatuna budi kuipunga serikali yetu. Kwa pamoja naomba tupige makofi. Niwaombe wazazi na walezi muendelee kuwaleta vijana wenu katika shule hizi zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ipo Makongo, ipo Airwing, zipo shule huko Morogoro, zipo shule Tabora, Iringa na kadhalika. Wapelekeni watoto kwenye shule hizi. Sisi tuna experience na wanafunzi waliosoma kwenye shule hizi. Kuanzia wanapoanza shule mpaka wanapofika vyuo vikuu, huwa ni mifano kwa swala zima la kinidhamu. Wana uzalendo wa kweli, hawana bla bla. Kwa hiyo ni wasihi na kuwasiza wazazi, wapelekeni watoto kwenye shule za jeshi, wala msiogope. Kumekuwa na kasumba mbaya ya malezi ya kisasa ya kuwalea watoto kimayai mayai. Waleteni huku wajifunze nini maana ya uzalendo katika nchi. Wasifikirie magharibi zaidi, waifikirie Tanzania na sio vinginevyo. Kwa hiyo wazazi shime, waleteni watoto kwenye shule za jeshi ili waweze kusoma na kulijua taifa lao. Shule hizi zina ziada ya mafunzo kwa vijana wetu. Zinafundisha ujasiriamali kama tulivyojionea kwenye maonyesho pale. Nidhamu tumeona, ukakamavu, anavyotembea mwanafunzi wa Makongo tofauti na shule zile nyingine unazojua zile za Cambridge. Na uzalendo kwa vijana wetu wa Kitanzania katika kuipenda nchi yao, kuijenga, kuitetea na kuilinda. Ni dhahiri kabisa mafunzo mliyopata kwa ujumla wake ndiyo yaliyowafanya kuwa na nidhamu, ukakamavu na wepesi. Na hiyo ndio siri ya mafanikio yenu yaliyowezesha kusoma kwa bidii. Na ndiyo amali tunayozungumza. Ukisikia elimu ya amali ndio hiyo. Tumeiona pale utengenezaji wa viatu, tumeona bwana anatengeneza hadi boti. Kwa hiyo ina maana kijana kama huyu akipata sapoti ya serikali, wazazi na jamii, atafanya kitu kikubwa sana. Tuendelee tuwasapoti vijana wetu waweze kufanya mambo tuliyoona pale. Hapo ni kwa uchache, lakini wanaweza wakafanya makubwa zaidi hapo pindi watakapowezeshwa. Katika kipindi cha kusubiria matokeo yenu, ni vyema mkajiunga na vyuo vya ufundi stadi katika kozi mbalimbali za muda mfupi ili kuweza kupata ujuzi katika fani mbalimbali ikiwemo ufundi umeme, tumeona ufundi bomba, ufundi washi na kadhalika. Hakika fani hizo zinahitajika sana katika kujenga uchumi wa nchi. Mfano, nchi inatengeneza miradi ya umeme, maji na kadhalika. Yote hayo yanahitaji wataalamu katika kama mafundi kwa ajili ya kukamilisha miradi hiyo katika nchi yetu, na mafundi hao ambao ndio ninyi wa kuweza kukamilisha sera za nchi yetu kama zinavyosimamiwa vizuri na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi.